Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa, pia wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena bado tuko kwenye somo hili la fiqhi kwa upande wa mirath, tukiwa tuko kwenye mkarara wetu huu Taisiru Fiqhi Almawarithi, na leo hii tutaondokea kwenye maudhui isemayo alwarithatu minan nisai, wenye kurithi kwa maana wenye kumrithi maiti katika wanawake. Maudhui yetu ya leo itahusiana na wenye kumrithi maiti katika wanawake. Ukiwa ulikuwa unafuatana na sisi hatua kwa hatua, kabla ya hapo tulikuwa tuna maudhui alwarithuna min arrijali, wenye kumrithi maiti katika wanaume, ambapo tumeona kiujumla ni watu 15. Sasa leo tunaondokea kunako wale wenye kumrithi maiti katika wanawake, na tunasema hivi vifuatavyo: alwarithatu minan nisai, wenye kumrithi maiti katika wanawake, ala sabili tafsili, juu ya njia ya upambanuzi, yani juu ya njia ndogo ndogo, asharatun ni 10. Alwarithatu minan nisai, wenye kumrithi maiti katika wanawake, ala sabili tafsili, juu ya njia ndogo ndogo, yani njia ya uwazi kabisa, njia ya ufafanuzi, asharatun ni wanawake 10. Ina maana ukijumlisha na wale 15 unapata wenye kumrithi maiti ni watu 25. Na hawawezi wote hawa kumrithi maiti kwa wakati mmoja, bali tutaona hatua kwa hatua ni namna gani wataweza kumrithi maiti pindi wanaume wote wamekuwepo au wanawake wote wamekuwepo, ni wepi watahusika na kumrithi maiti yule. Lakini kwa sasa kwanza tunawataja wale wenye kumrithi maiti katika wanawake mmoja baada ya mmoja. Na wa kwanza ni albintu, mtoto wa kike wa maiti. Sawa awe ni mmoja awe ni zaidi ya mmoja, lakini almuhimu mtoto wa kike wa maiti anakuwa ni mrathi kwa babake na kwa mamake pia. Wa pili ni bintul ibni, ni mjukuu wa kike huyu wa maiti atokanaye na mtoto wake wa kiume. Bintul ibni, mtoto wa kike wa mtoto wa maiti, kwa maana ni mjukuu wako atokanaye na mtoto wako mwanamme. Mjukuu wako wa kike atokanaye na mtoto wako mwanamme akiwa mmoja anaitwa bintul ibni. Mtu wa tatu katika wenye kumrithi maiti katika wanawake, al-ummu ni mama mzazi. Al-ummu mama mzazi, na yeye ni mrathi katika warathi wanawake.
Yani katika wenye kumrithi maiti kwa upande wa wanawake mmojawapo ni al-ummu, mama mzazi. Na wanne ni aljaddatu, bibi. Bibi huyu tunamkusudia ummul abi, mama yake baba. Lakini pia tunaye watano aljaddatu, bibi vile vile, lakini ummul ummi, mama yake mama. Ina maana kwa upande wa warathi wanawake kwa kumrithi maiti huwezekana wakawepo mabibi wawili au zaidi, lakini kwa hapa tunasema aljaddatu, bibi, ummul abi, mama yake baba, bibi mzaa baba. Kuna wakati anakuwa ni mrathi na ni mrathi katika wanawake, lakini vile vile aljaddatu, bibi, ummul ummi, mama yake mama, yani bibi mzaa mama, na yeye anakuwa ni mrathi katika warathi wanawake. Mtu wa sita kati ya watu 10 wenye kumrithi maiti kwa upande wa wanawake ni al-ukhtu shaqiqatu, ni dada baba mmoja mama mmoja. Inawezekana akawa ni mmoja au akawa ni zaidi ya mmoja, lakini muhimu iwe ni dada au ni madada wa baba mmoja mama mmoja. Al-ukhtu shaqiqatu, dada baba mmoja mama mmoja. Mtu wa saba katika warathi wanawake wenye kumrithi maiti al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja, dada wa kwa baba mmoja, naye ni mrathi katika warathi wanawake. Mtu wa nane al-ukhtu liummi, ni dada wa kwa mama mmoja, dada wa kwa mama mmoja na yule mayiti, na yeye anakuwa ni mrathi, lakini kwa sharti tutakazokuja kuziona huko mbele. Lakini mtu wa tisa katika warathi wanawake azaujatu, ni mke. Mke kafiliwa na mumewe, basi anakuwa ni mrathi wakati bado yuko kwenye ndoa, au kama kaachwa yuko kwenye talaka, yuko kwenye eda ya talaka rejea kama ilivyokwisha kutangulia. Mtu wa kumi almu'tiqatu, ni bwana huyu au tutasema bibi, bwana aliyeacha huru. Tujalie mwanamke alikuwa kamiliki mtumwa akamwacha huru. Bahati mbaya imanzuri, yule mtumwa akaja akafariki na hana mrathi kabisa, au anaye lakini sio aswaba, basi aswaba atakuwa ni huyu bibi aliyemwacha huru. Neema itarudi kwake kwa sababu ya kumpa uhuru na utu wake kamili. Tumefahamiana eh? Hawa ni watu 10 ambao humrithi maiti kwa upande wa wanawake. Wa kwanza tumesema albintu, mtoto wa kike akiwa ni mmoja au ni wengi. Wa pili ni bintul ibni, ni mjukuu huu, mjukuu wako wa kike atokanaye na mtoto wako mwanamume. Watatu tukasema al-ummu, ni mama mzazi, na wanne tukasema aljaddatu, bibi, lakini bibi huyu tuliyemtaja kwanza ni ummul abi, na tukamtaja watano ni bibi ummul ummi, mama yake mama. Ina maana mabibi wanaoweza kumrithi mayiti wako kuumeni na kuumeni wako kama wawili, na kukeni yuko mmoja. Hayo inshallah yatakuja kwa wakati wake. Lakini mtu wa sita tumemtaja ni al-ukhtu shaqiqatu, dada baba mmoja na yule mayiti. Na wa saba al-ukhtu liabi, dada wa kwa baba mmoja. Na wanane al-ukhtu liummi, ni dada wa kwa mama mmoja. Lakini mtu wa tisa azaujatu, mke. Mke kuna wakati atamrithi mumewe kwa sharti tulizozitaja na zile ambazo tutazitaja baadaye insha Allah. Na mtu wa 10 katika wenye kumrithi mayiti kwa upande wa wanawake, almutikatu, ni bibi huyu au ni bwana huyu aliyemwacha huru mtumwa. Lakini ala kulli hali, kitu muhimu cha kuzingatia, Waalam aziza talibi, jua ewe mtukufu mwanafunzi, anna kulla ma ada haulai, hakika kila asiyekuwa katika hawa tuliowataja. Anna kulla ma ada haulai, hakika kila asiyekuwa katika hawa tuliowataja, minal inathi, katika wanawake, famin dhawil arhami, basi huyo ni katika dhawil arhami, anahesabiwa yuko upande wa kukeni ambao huurithi kidharura ya mwisho kabisa. Kalamati, kama mashangazi hatujawataja hapa. Kalamati, kama mashangazi hatujawataja, wanahesabiwa ni katika dhawil arhami. Walkhalati, na mamama wadogo, wanahawihinna, na mfano wa hao, pengine banatul ikhwa, nini banatul akhi, watoto wa kike wa kaka, banatul akhi, watoto wa kike wa kaka, au banatul ammi, hawa hatujawataja. Tumetaja warathi 10, lakini hawa hatujawataja. Mashangazi hatujawataja, mama madogo hatujawataja, watoto wa kike wa kaka hatujawataja, na watoto wa kike wa maami hatujawataja. Hao wanazingatiwa na mfano hao kuwa wako kwenye upande wa kukeni. Kurithi kwao ni kwa dharura ya mwisho kabisa, ni kwa dharura ya mwisho. Kwa vile baitul mali sio muntadhim, basi itazunguka mirathi kwa upande wa dhawul arhami. Hilo inshallah tutakuja liona mbele huko. Kwa hiyo watukufu wanafunzi, wapenzi wasikilizaji wetu ambao wanafuatana hatua kwa hatua, nafuatilia darasa zetu hizi za mirathi. Kwenye darasa letu hili tutaweka hapa ambalo lilikuwa maudhui yake ni alwarithatu minan nisai, wenye kumrithi maiti kwa upande wa wanawake ambao tumewataja 10 na kuwa ni 10, na wale ambao hatujawataja hapa basi wanahesabiwa ni katika dhawil arhami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.